Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqda alsinatina yafqahu ikhwanuna aqwalana. يقول الحق تبارك وتعالى: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Suratul Baqara aya nambari 245. Ni majlisi ya pili katika mwendelezo wa kuifasiri aya hii, na leo biidhni albari tabaraka wa taala tunataraji tutahitimisha tafsiri yake insha Allah. Awali tupate tarjama yake kwa mukhtasar, kisha tuanzie pale ambapo tuliishia kwenye majlisi iliyopita. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, ni nani ambaye atamkopesha Allah azza wa jalla mkopo mzuri. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, ili Allah azza wa jalla amuongezee mara nyingi zaidi. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, na Allah azza wa jalla ndiye anayekunja na ndiye anayekunjua. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye nyote mtarudishwa. Chini ya aya hii tuliona mambo kadhaa, lakini jambo la kwanza katika yale ambayo tuliangazia, maana ya kumkopesha Allah azza wa jalla fil aya, na tulieleza kwa mukhtasari kwamba hii ni lugha kama alivyoeleza wanazuoni, lengo lake ni kuhamasisha na kutoa guarantee kwamba kile unachokitoa mlipaji yupo, wa huwa Allah, na wala haina maana kwamba Allah azza wa jalla yeye kama yeye ndiye anayehitajia huo mkopo, labda kwa udhaifu au maskini au fakiri alionao. Kalla. Pamoja na kuwa Mayahudi walitaka kulazimisha hilo, lakini Allah azza wa jalla akawajibu kwa lugha nzito. Kwa hiyo tukaona maana ya kumkopesha Allah azza wa jalla ni kutoa katika njia zote za kheri zinazopendwa na Allah azza wa jalla, na Allah ndiye mlipaji. Lakini kadhalika lugha iliyotumika hapa ya mkopo ni alqardul hasan, ni mkopo mzuri, kwa sababu mikopo iko aina nyingi, lakini kuna aina mbili kuu za mikopo: alqardul hasan walqardu ghairu alhasan, mkopo mzuri na mkopo usiokuwa mzuri. Katika mikopo isiyokuwa mizuri ni pamoja na mkopo ambao una riba ndani yake. Huu si mkopo mzuri, bali zaidi ya kuwa si mkopo mzuri ni mkopo haramu. Lakini kadhalika tukaona takriban mambo 10 ambayo yakiwepo hayo mambo kwenye mkopo, huo mkopo sasa unaitwa alqardu alhasan. Tumeona mambo 10, na wameeleza wanazuoni haya mambo 10 yote jimauhu thalathu khisal, mambo 10 yote haya yanarudi kwenye msingi wa mambo matatu, na hayo mambo matatu ameyataja mwanazuoni Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, akasema alqardu alhasan yajma'u umuran thalatha, mkopo mzuri unaokubalika kisheria umekusanya mambo matatu makuu. Jambo la kwanza, an yakuna min tayyibi malihi la min radiihi wa khabithi, cha kuzingatia uwe unatoa katika mali ambayo ni mali nzuri, si mali mbaya. Lakini jambo la pili, an yukhrijahu tibatan bihi nafsuhu thabitatun indahu badluhu ibtighaa mardatillah, aitoe mali anayoitoa, mkopo anautoa kwa roho safi, akitaraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Na jambo la tatu, alla yamunna bihi wala yu'dhi, isiwe ni sababu ya kumsimanga yule aliyemkopesha au kumsema vibaya. Haya mambo matatu wanasema ndiyo rejea ya yale mambo 10 ambayo yakipatikana kwenye mkopo, huo mkopo unaitwa alqardu alhasan. Kwa hiyo tumeona hayo mambo 10 walao kwa kuparaza paraza. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani ambaye atamkopesha Allah azza wa jalla mkopo mzuri? Kitakachotokea ukitoa mkopo huo, kwa maana ukitoa katika njia za kheri mbalimbali zinazoridhiwa na Allah azza wa jalla, annatija fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Hii ndiyo ahadi tuliyoahidiwa na Allah azza wa jalla. Fayudha'ifahu lahu, Allah atamuongezea hicho alichomkopesha katika kumlipa, adhafan kathira, nyongeza nyingi. Umemkopesha Allah moja, Allah atakwenda kukulipa zaidi ya moja. Umemkopesha Allah 10, Allah atakwenda kukulipa zaidi ya 10. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, Allah atamuongezea kwa kile alichomkopesha nyongeza nyingi zaidi na zaidi. Na wanachotueleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, nyongeza za Allah azza wa jalla kwenye kumlipa mja wake aliyotoa kwenye njia za kheri ziko aina mbili. Nyongeza ya kwanza fi dunya, nyongeza ya aina ya pili yaum alqiyama. Yani wewe uliyetoa katika hii dunia, Allah anaanza kukulipa kwenye dunia hii hii, lakini pia atakwenda kukulipa zaidi yaum alqiyama. Qala Allahu tabaraka wa taala, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Chochote mnachotoa katika mambo ya kheri, Allah atakupeni mbadala na yeye ndiye bora wa kuruzuku. Wanasema mbadala huu uliotajwa na Allah azza wa jalla ni hapa hapa duniani. Ndio maana ukaja mnasaba wa riziki hapa mbele, wa huwa khairu arraziqin, na yeye ndiye mbora wa kuruzuku. Na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili kuonyesha kwamba anayetoa anaanza kulipwa hapa hapa duniani, ni hadithi maarufu kwamba kila asubuhi kuna malaika wawili ambao miongoni mwa kazi zao ni kuwaombea dua watoaji na kuwaombea pia wasiotoa. Unapotoa, malaika wa kuomba dua anasema Allahumma a'ti mumsikan munfiqan khalafa, ewe Allah, huyu anayetoa mpe mbadala. Mbadala huo utaanzia katika dunia hii hii. Na yule ambaye ni bakhili hatoi, malaika pia anamwombea Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah, huyu ambaye hatoi mpe upotevu wa mali zake. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema ma naqasat sadaqatun min mali, siku zote sadaka haijawahi kupunguza katika mali. Kama haijawahi kupunguza katika mali, maana yake inazidisha katika mali. Hizi ni baadhi ya dalili zinazoonyesha kwamba hayo malipo ambayo Allah anamuongezea mlipaji au yule aliyemkopesha yanaanzia katika hii dunia, ni pamoja na hizi dalili. Aidan, siku ya Kiyama atakwenda kulipwa ujira mkubwa. Qala Allahu tabaraka wa taala, alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na kwa dhahiri, wanayo malipo yao mbele ya Mola wao yaum alqiyama, wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na hofu juu ya kile kinachowakabili siku ya Kiyama, wala hawatakuwa na huzuni juu ya kile wanachokiacha katika hii dunia. Aya hii zaidi ya kueleza malipo makubwa ya watoaji siku ya Kiyama, lakini pia inawatoa wasiwasi juu ya vile ambavyo wataviacha viwe na thamani vitakavyokuwa. Allah atawapa mbadala ulio bora zaidi na zaidi. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, atakayetoa Allah atamuongezea mara nyingi zaidi. Ni mara ngapi hizo nyingi zaidi? Taban, katika lugha ya sheria tunayojua, ukitoa moja unalipwa ngapi? 10.
Ndiyo kanuni tunayoijua, na haya ni makadirio ya kawaida, lakini nyongeza za Allah azza wa jalla hazina ukomo. Isome mfano kauli ya Allah azza wa jalla, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah. Kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, mfano wa waliotoa mali zao katika njia ya Allah azza wa jalla ni mfano wa punje moja, umeichukua ukaipanda, labda ikatoa muhindi. Ule muhindi una mahindi 7, kila hindi moja lina punje 100. Huu ni mfano wa malipo makubwa yatokayo kwa Allah azza wa jalla. Lakini zaidi ya hapo Allah akaendelea kupanua wigo akasema, wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah anamuongezea zaidi zaidi amtakaye, wallahu wasi'un alim. Inasemekana katika utaratibu ulioteremka kueleza malipo ya wale ambao wanatoa katika njia ya Allah azza wa jalla, aya ya kwanza iliteremka hii, man dha alladhi au mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah akaeleza mfano wa malipo makubwa anayoyatoa kwa wale ambao wanatoa mali zao katika kumridhisha Allah azza wa jalla. Kama vile nafsi zikaendelea kuwa na maswali, Allah akateremsha aya ambayo tunaifasiri, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ikawa ni habari kwamba malipo yatakuwa makubwa, lakini bado nafsi zikawa na tamaa, nafsi zikawa na shauku. Allah akateremsha aya nyingine kuonyesha kwamba malipo yake hayana ukomo na anamlipa mja vile ukubwa wa fadhila zake ulivyo azza wa jalla. Kwa hiyo ala kulli hal, anayetoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla, Allah amemwahidi ujira fi dunya wal akhirah, tena ujira mkubwa usiokuwa na kifani. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, atamuongezea mara nyingi zaidi na zaidi. Hapa duniani tumewekewa utaratibu kwenye kukopeshana na kwenye kulipana, na tukienda kinyume na huo utaratibu huenda tukaingia katika miamala isiyokuwa ya sawa. Duniani mkopo ni msaada, mkopo si biashara. Mkopo ni msaada, mkopo si biashara. Kwa maana hii, ikiwa unamkopesha mtu pesa ili aje akulipe pesa, hapo manake umetoa msaada, hujafanya biashara. Na kukopesha milioni 1 utakuja kunilipa milioni 1 baada ya mwaka mmoja. Haitakiwi kuongezeka hata sumni. Ikiongezeka hii ni riba. Hii ni aina ya kwanza ya mkopo ambayo hairuhusu nyongeza, na ndiyo tunayoikusudia sana tunapoeleza habari za mkopo. Lakini kuna upande wa pili wa mkopo ambao ni mkopo biashara. Sasa tofauti na huu tunaokusudia, yaani asili yako wewe ni mfanya biashara, amekuja mtu anakopa hiyo bidhaa, anakopa bidhaa, maana yake huyu sasa amekuja kufanya biashara na wewe, lakini tofauti biashara yake si ya cash, biashara yake ni ya mkopo. Kwenye biashara ya mkopo kuna utofauti. Kwenye huduma ya mkopo hakuna biashara, lakini kwenye biashara ya mkopo kuna utofauti jinsi ya kuiendea hiyo biashara. Inawezekana bidhaa hii inauzwa cash kwa shilingi 100,000. Anapokuja mteja utachukua 100,000 utampa bidhaa. Lakini bidhaa hii hii anakuja mteja anaitaka kwa mkopo, atakulipa laki yako baada ya mwezi. Unapompa hii bidhaa ikabaki bei uliyomkopeshea ni ile ile 100,000, vizuri sana. Lakini sheria inaruhusu, kwa sababu huu ni mlango wa biashara, ukampa hii simu badala ya kumuuzia 100,000 ukamuuzia 120,000. Lakini Muda mliowekeana kulipa kwamba 120,000 kila wiki utalipa kiasi fulani, ndani ya wiki 3 utakuwa umeshamaliza deni. Akishindwa ndani ya wiki 3, wiki 6, wiki mlizokubaliana, hutakiwi kumpiga penalty. Ukimpiga penalty, hiyo penalty ni riba. Aina gani ya riba? Riba nasia, ni riba kwa sababu kachelewa kulipa, ndio maana umemwekea hayo malipo ya nyongeza. Hayo malipo ya nyongeza ni riba, lakini ile nyongeza mlioafikiana awali kwenye asili ya biashara kwamba hii cash 100,000 kwa mkopo 120,000 na hii 120,000 utalipa ndani ya miezi 6, hapo hamna riba. Riba itaingia kwamba hii miezi 6 imeisha, kuna asilimia bado hujalipa, kwa kila siku itakuwa inaongezeka kiasi fulani. Kwa hiyo kadiri unavyochelewa ndivyo inavyoongezeka hii nyongeza. Kuanzia muda huo inakuwa ni nini? Ni riba. Haya malipo ya polepole kwenye biashara ya deni, aina hii ya biashara inaitwa bai'u taqsit, yani biashara ya kulipa kwa mafungu. Inafaa kuuza tofauti na bei ya cash unayouza, inafaa. Lakini wanasema ahlul ilmi, kama utamuuzia aliyekukopa kwa bei ile ile unayomuuzia anayekulipa, itakuwa umemsaidia huyu aliyekukopa, kwa sababu utakuwa umemfanyia wepesi. Kwa hiyo hizi ni aina mbili za madeni, deni la huduma na deni la biashara. Deni la huduma halikubali nyongeza iwe itakavyokuwa. Deni la biashara linakubali nyongeza kwenye msingi wa biashara yenyewe. Unapomkopesha mtu mkopo wa aina yoyote, mkopo wa huduma au mkopo wa biashara, kuna moja kati ya mawili. Mmeafikiana atakulipa muda fulani, umefika ule muda ameweza kulipa, alhamdulillah, hamna kesi. Mmeafikiana atakulipa muda fulani, umefika ule muda ameshindwa kulipa. Hapa ndio unatofautiana utaratibu wa Kiislamu na utaratibu usiokuwa wa Kiislamu. Allah Azza wa Jalla ametupa namna mbili, baada ya kuwa ametuhimiza tukopeshane, tusaidiane, na yeye analijua hili swala la kukwama lipo, akatwambia inapotokea uliyemkopesha amekwama, fanya moja kati ya mambo mawili, kwa sababu unapokopesha katika lugha ya biashara wanasema tayari umeshaingia kwenye hatari, umesha riski. Kwa hiyo lazima uikubali hiyo hatari, japo sheria haikutii hatarini, kwa sababu uko katika mlango wa fadhila. Kwa hiyo inapotokea uliyemkopesha amekwama, nini unatakiwa ufanye? Fanya moja kati ya mambo mawili, na kila mkopeshaji hana namna zaidi ya hizi mbili. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ikiwa uliyemkopesha ana uzito katika kulipa, amekwama, sio kwamba ni mbishi, amekwama. Jambo la kwanza, fanadhiratun ila maisara, msogezee muda mpaka mambo yake yatakapokuwa mepesi, muongezee muda. Huu ni muda wa bure. Ulikuwa unilipe leo tarehe ngapi leo? Tarehe 13. Imeshindikana, basi tutakwenda tarehe 13 ya Februari. Sawa, pambana. Free. Hakika itakuwa umemsaidia pakubwa na Allah atakulipa kheri. Hili limeshindikana, au umeona huyu hata nikimuongezea hatoboi, jinsi hali ilivyomkataa. Allah anasema wa antasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun, nyinyi kutoa sadaka kile mnachokidai ni kheri kwenu kama mnajua. Kutoa sadaka kuna namna kadhaa. Kuna kutoa sadaka kwa kumsamehe, kwamba wewe kwa hali yako kwa kweli hutaweza kunilipa, nimekusamehe, ili ya moja kwa moja kwamba hata ukipata sikudai. Kutoa sadaka kuna maana pia kumwacha au kumwachia sehemu ya lile deni unalomdai. Ulikuwa unilipe milioni 1, lakini kwa hali yako wewe pambana, nitafutie hizo 500,000. Ukipata 500,000 muda wote au ndani ya mwezi, miezi miwili, nilipe 500,000, tano nitakuwa nimesamehe. Taib. Kwa asasi za kifedha hizi, mabenki na mfano wake, hili la pili haliwahusu sana, sababu hawana hela ya kusamehe wao, hawana hela Ya kusamehe. Wao lazima wapambane hela irudi. Kwa hiyo wao wanarudi katika option ya kwanza ya kuongeza muda, sio kuongeza faini, ya kuongeza muda. Lakini kadhalika asasi zinazokopesha hawakopeshi bila ya kuingia rehani. Rehani, Waswahili wanasema rehani, bimaana ili ukopeshwe kuna kitu cha thamani utawakabidhi wale wanaokukopesha. Inawezekana kinafanana na thamani ya pesa unayopewa, kimezidi, kimepungua, lakini kinakaribiana, ili ikitokea umeshindwa kulipa kama mlivyoelewana na wamekuongezea muda lakini imeshindikana, kile kitu cha thamani ulichowapa, sheria inawaruhusu wao kuuza kwa bei ya soko, wachukue pesa yao wanayokudai, kile kilichobaki wakurudishie. Na hakika Uislamu umekuwa bayana katika hili, na kama watu watapita mapito ya Uislamu, kila kitu kitakwenda salama. Hii ni aina ya mikopo kwa wanadamu, mkopo wa huduma na mkopo wa biashara, wapi unaruhusiwa kuongeza na wapi uruhusiwi kuongeza. Wakati Allah anaharamisha riba, ukiitazama kwa jicho la kawaida riba unaweza useme haina tofauti na biashara, lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya riba na biashara. Biashara ili iwe biashara ni lazima pawepo na bidhaa inayouzwa, ndio patapatikana biashara. Bimaana kuna mnunuaji, kuna kinachonunuliwa na kuna muuzaji. Lakini ukija kwenye riba, bidhaa huwa haipo kwenye riba. Kuna mhudumu, kuna mtoa huduma, kuna mpokea huduma, alafu huduma yenyewe haipo. Ndio maana inawekwa pesa. Na pesa katika hali ya kawaida, pesa kama pesa yenyewe kama yenyewe, pesa haijawahi kuwa bidhaa. Labda iwe na pesa nyingine yenye thamani tofauti na pesa hiyo, lakini labda pesa ya Tanzania hii hii unaiuza hiyo hiyo, haiuziki, inachenchika lakini haiuziki. Una 1000 ya noti, nitakupa 1000 ya coin, 500 mbili, unipe noti moja ya 1000. Haiwezekani nikupe 1000 unipe 900 ya shilingi 100 100. Hapo itakuwa hakuna biashara, kilichopo hapo ni riba. Sasa ukiangalia kwenye riba panatengenezwa bidhaa ambayo asili yake huwa si bidhaa. Tofauti na biashara, panakuwa na bidhaa ambayo asili yake ni bidhaa, na panapokuwa na bidhaa watu wanaruhusiwa kuiuza bidhaa kwa namna watakayotaka na kuweka faida wanayotaka, japo asili kwenye biashara ni huduma na kuhurumiana, lakini kwenye faida hakuna ukomo. Umenunua simu 100,000 ukauza 1,000,000, ruhusa. Sawa sawa. Hichi kilichozidi, madamu hii ni bidhaa, kinahesabika kuwa ni faida. Wallahu aalam. Huu ni kwa upande wa binadamu, mikopo yao. Lakini kwa Allah azza wa jalla, Allah yeye haendi na kanuni zetu, na yeye Allah anafanya atakacho. Allah anasema toa moja, nitakupa zaidi ya kile ulichotoa. Unaweza ukasema sasa, kama Allah yeye amekataza huku riba, mbona anataka sisi tukatoe hela alafu atakwenda kutulipa zaidi ya kile ambacho sisi tumetoa? Taban, japo hakuna riba, kwa sababu Allah haendi kutulipa hela siku ya Kiyama, anakwenda kutulipa thawabu. Umetoa 100, utakwenda kupata thawabu zaidi ya ile 100 uliyotoa. Lakini hata ingekuwa labda siku ya Kiyama kuna hela, kwa mfano, hata kama ingekuwa kuna nini, kuna pesa, labda umetoa 10,000 ya Kitanzania, Allah atakwenda kukupa 50,000 kwa mfano, japo hakuna malipo hayo, lakini tujalie kwa mfano, ingekuwa hivyo, kwa Allah isingekuwa riba, kwa Allah isingekuwa riba, kwa sababu hukumu za Allah katika matendo yake ni tofauti na hukumu za waja katika miamala yao. Laisa kamithlihi shay, Allah hafanani na chochote. Kuna vitu katukataza yeye anafanya. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun.
Chake kila kitu katika hii dunia kilichofichika na kilicho dhihiri. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, Allah atamuongezea yule aliyetoa nyongeza nyingi fi dunya wal akhirah. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, wallahu yaqbidu wa yabsutu, na Allah ndiye anayekunja katika kutoa, kuwapa waja wake, yupo anayempa kidogo. Wayabsutu, na Allah ndiye anayekunjua, wapo waja wake anaowakunjulia akawapa kingi zaidi na zaidi. Madamu masala ni masala ya malipo, imenasibiana Allah azza wa jalla kulitaja hili, wallahu yaqbidu wa yabsutu, kwamba Allah ndiye anayekunja na Allah ndiye anayekunjua katika utoaji. Ukiangalia hii dunia, wanadamu tumegawanyika hivyo, wapo ambao Allah kawakunjulia na wapo ambao Allah azza wa jalla kawakunjia katika riziki. Wapo waliopewa kingi, wapo waliopewa kidogo. Hii yote ni kazi ya Allah azza wa jalla, na Allah ana hikma zake katika utoaji wa riziki kwa waja wake. Ukilijua hili Muislamu hutapata tabu. Kwa nini maisha yangu ya dhiki? Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah ndiye aliyekujalia. Wewe ambaye umekunjuliwa, ukilijua hili pia haitakuwa sababu ya kiburi. Kwa nini? Kwa sababu aliyekukunjulia ni Allah azza wa jalla. Katika hikma ambazo Allah amezitaja wazi, kwa nini ametutofautisha katika riziki? Allah anasema ndani ya Qur'an, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard. Miongoni mwa sababu za wengine kubaki kuwa wanyonge ni ili dunia iendelee kuwepo, sababu kuna watu wakipata pesa hii dunia itachafuka. Allah mwenyewe anawajua, lakini wengine Allah anatuonyesha kama sample tu. Kuna baadhi ya watu Allah akatuletea kama sample kwamba huyu nampa kidogo, mtazameni jinsi anavyosumbua mjini. Sasa wengekuwa 10, 15, 20, huo mji ungekuwa na amani kweli? Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau Allah ingeikunjua hii riziki kwa waja wake, waja wangefanya ubaya, uharibifu, ufisadi juu ya mgongo wa ardhi. Kalla innal insana la yatgha an raahu istaghna, mwanadamu huchupa mipaka pale anapojiona ametajirika. Tuna mifano ya kina Firaun, tuna mifano ya kina Qarun ambao Allah aliwafungulia ufisadi waliofanya mpaka Firaun akajiita Mungu kwa riziki aliyopewa na Allah azza wa jalla. Na leo inawezekana kuna vijitu miungu vingi vingi tu kwa sababu ya pesa ambazo Allah kawapa uwezo fulani ambao Allah kawajalia, wanapata ujasiri na wao wa kujiita miungu. Kwa hiyo Allah kuna wengine kawanyima ili ule ufisadi juu ya mgongo wa ardhi upungue, miongoni mwa hikma. Kwa inawezekana mimi na wewe pia tumenyimwa kwa sababu labda tungepewa tusingekuwa na muda wa darasa hapa. Allahu a'lam. Aidha, katika hikma za Allah kututofautisha hivi ili tuweze kuhitajiana, yaani mwenye nacho anamuhitaji asiye nacho, asiye nacho anamuhitaji mwenye nacho. Ndio maisha yalivyo. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah anasema sisi tumegawa maisha baina ya wanadamu, tukawainua hawa wengine tukawashusha. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili waweze kuhudumiana wao kwa wao. Mwenye pesa kuna kitu hawezi kukifanya, atamhitajia maskini, atafanya maskini, atamlipa, maisha yataendelea. Maskini kuna kitu kinahitajia pesa, hawezi kukifanya, atatafuta kazi kwa mwenye pesa, atafanya kazi, atapata pesa, maisha yake yataendelea. Kwa hiyo isifike wakati tajiri akajiona bora kwa maskini au maskini akajiona dhalili kwa tajiri, bali kila mmoja ni nguzo ili maisha ya mwenzake yaende. Kuna maneno huwa napenda kuyasema kwamba siku zote thamani yako huthibitishwa na kinyume chako.
Thamani yako inathibitishwa na kinyume chako. Kila anayejiona bora kwa nafasi yake, huu ubora wake umepatikana kwa sababu kuna kinyume chake. Yani kama tajiri leo atajiona wa maana ni kwa sababu kuna maskini. Pasingekuwa na maskini na ingekuwa kawaida tu, sababu watu wote wangekuwa matajiri. Labda mrefu kajiona urefu wake dili kwa sababu kuna nani? Kuna mfupi, na mfupi ndiye anayemtangaza mrefu. Wahakadha. Kwa hiyo kile ambacho kinatangaza heshima yako ni kitu pia cha kukithamini, kwa sababu bila hicho inawezekana wewe usingetambulika. Ala kulli hal, ashahid huna, miongoni mwa hikma za Allah azza wa jalla kuwapa hawa na kuwapunguzia hawa, ili watu waendelee kuhitajiana na ili maisha yaende vizuri. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah azza wa jalla anawakunjia awatakao, anawakunjulia awatakao. Aidan, miongoni mwa hikma alibtila, ni Allah kuwatahini waja, kwa sababu hii dunia ni sehemu ya kutahiniwa. Aliyepewa katahiniwa, aliyenyimwa kadhalika katahiniwa, na hakuna aliyesalimika na mtihani huu. Niwaulize, aliyenacho na ambaye hana, nani ana mtihani mkubwa zaidi? Mbona kila siku mwaomba muwe navyo? Kwa hiyo mnajiombea mitihani eh? Hapa kuna anayeomba umaskini? Kila mmoja anaomba utajiri, kwa hiyo mnaomba mitihani. Lugha sahihi ni hiyo kwamba aliyenacho ana mtihani zaidi kuliko ambaye hana. Kama walivyosema wanazuoni akiwemo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, kwamba unapotahiniwa kwenye kitu ambacho una uwezo nacho, huo hasa ndio mtihani, kuliko unapotahiniwa kwenye kitu ambacho huna uwezo nacho. Kwa sababu mwenye uwezo juu ya kitu alafu akapewa mtihani wa huo kitu, hicho kitu akiuweza huo mtihani, huyo kweli kafaulu mtihani. Wanasema mwenye njaa kabla ya kuwekewa chakula na baada ya kuwekewa chakula, ukimtahini avumilie kuwa chakula, mtihani wake ni mkubwa zaidi pale chakula kinapokuwa mbele. Kwamba wewe una njaa, wewe vumilia tu, atavumilia. Lakini unimwekea chakula mbele, vumilia, inawezekana atapata tabu sana kuvumilia. Kwa hiyo ala kulli hal, Allah azza wa jalla ametuweka hivi ili kila mmoja ampe mtihani wake. Huyu ambaye kapewa yupo katika mtihani, na huyu ambaye kanyimwa au kapunguziwa kadhalika yupo katika mtihani. Kwa hiyo kila mmoja apambane na mtihani wake. Ma huwa almatlub, kinachotakiwa huyu aliyepewa apambane na ibada ya kushukuru, na huyu aliyepunguziwa apambane na ibada ya kusubiri. Qala Allahu ta'ala, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunakupeni mitihani kwa njia zote, mtihani wa khairi na mtihani wa shari. Na hakika kila mmoja akihadithia lake unaweza ukastaajabishwa. Mwenye nacho ana mitihani yake, na yule ambaye hana kadhalika ana mitihani yake. Almuhim, Allah tuweke sehemu salama. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah ndiye anayekunja riziki na ndiye anayekunjua riziki. Anayempa kingi yeye ndiye mpaji, anayempa kidogo yeye kadhalika ndiye mpaji. Tayib, Allah anatoa vingi, lakini lugha ya kutoa mara nyingi hutumika kwenye riziki, japo riziki ni neno pana. Ikiwa hivyo ndivyo, ni muhimu sana kujua mambo gani ni sababu ya riziki zetu kubanwa, mambo gani ni sababu ya riziki zetu kukunjuliwa. Taban kila mmoja anataka riziki nyepesi, riziki sahali. Kuna mapito ukipita asa Allah akakufanyia wepesi, na kuna mengine ukipita Allah atakufinyia huko katika riziki yako. Sasa kama muda utaturuhusu tuguseguse angalau yale mambo ambayo ni sababu ya kukunjuliwa riziki na yale mambo ambayo ni sababu ya riziki zetu kukunjwa. Lakini mwisho wa siku tunachotakiwa kujua, lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, hakuna nafsi itakayoondoka mpaka ikamilishe riziki yake.
Tujue hilo. Umepata kingi, umepata kidogo, lakini huwezi kuondoka katika dunia mpaka uwe umemaliza chako, na kisichokuwa chako hakiwezi kuingia kinywani mwako. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Mimi nafikiri tuanze na vitu vinavyopunguza riziki kabla ya vile vinavyoongeza riziki. Hivi sababu za riziki hizi zimekuwa zinatajwa sana. Sisi tuanze chini juu. Miongoni mwa vitu vinavyopunguza riziki ni kuacha kutafuta riziki. Katika vitu vinavyopunguza riziki ni kuacha kutafuta riziki. Kuna watu wanataka kuiaminisha dunia kwamba wao wanamwamini sana Allah, wakimuomba tu Allah atawateremshia mvua, kama ni ya maparachichi, kama ni ya mananasi. Yaani wao ni mawalii, wakiwa ndani ya miswala yao watakutana na zabibu huko, wanasubiri miujiza katika mlango wa riziki. Riziki haina miujiza jamani. Kweli ilishawahi kutokea miujiza, lakini wewe usikae ukiwa unasubiria miujiza. Allah ametuhimiza tufanye kazi, tutafute riziki, tena riziki ya halali, na ametutengenezea miundombinu ya kufanya kazi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah ameisakhirisha hii ardhi kwenu, tembeeni katika njia zake, kuleni katika riziki. Manake fanyeni kazi, tawanyikeni, jitumeni. Mtume alayhi salatu wasalam katuhimiza tufanye kazi za halali, hata kama zitakuwa na kipato kidogo, madamu ni kazi ya halali, Allah atakubariki katika kile ambacho unakichuma. Usikae kae ukawa ombaomba, jishughulishe hata kwenye kikazi kidogo. Na wallahi wafanya biashara nyinyi mnajua siri zilizopo kwenye biashara, pamoja na mahasara mnayopata, lakini unashangaa dona lako unalipata, Allah anaendelea kukustiri, unaendelea kuhudumia familia yako. Inawezekana mwaka mzima huoni faida ukipiga biashara, ukipiga mahesabu, lakini umetoboa. Hudaiwi kodi ya nyumba, hudaiwi ada ya shule, mambo yanakwenda kimiujiza miujiza, biashara yenyewe ndio hivyo kuungaunga. Lakini madamu umejitoa muhanga, unatawakal kwa Allah azza wa jalla, Allah anakufanyia sahali. Mtume alayhi salatu wassalam alishauri mpaka watu wafanye biashara ya kuni, akasema la an yahtatiba ahadukum khairun lahu min an yas'ala an-nas a'tawhu au mana'uhu, mmoja wenu kwenda porini huko akachanja kuni akaja akauza mjini ni bora kuliko kukaa akawaomba watu, watu watampa au watamnyima. Kwa hiyo hapa imetajwa kazi ya kuni iwe ni mfano wa kazi zile za kawaida. Madamu ni kazi ya halali ifanye, tunaamini Allah azza wa jalla atakubariki kupitia kazi hiyo. Umar ibn al-Khattab anasema la yaqudanna ahadukum an talabi rizq, mmoja wenu asibweteke akaacha kufanya kazi kutafuta riziki, akawa anaomba tu Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, yuko ndani ya msikiti, hata ukimpa karanga azungushe hawezi. Sema Allah yupo, Allah ataniruzuku, inna Allaha huwa arrazzaqu. Wacha utani wewe na Allah. Kwa hiyo mmoja wenu asibweteke, Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, waqad alima anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Anaomba hii dua ile hali anajua hapajawahi kunyesha mvua ya dhahabu watu wakaokota, au mvua ya fedha watu wakaneemeka. Omba dua, lakini wakati huo unapambana kutafuta riziki ya halali. Umar ibn al-Khattab ana maneno mazuri sana kuhusiana na masala ya watu kupambana na kutafuta riziki. Katika yale ambayo yamenukuliwa kwake anasema, inni akrahu ar-rajula yamshi sabahlala la fi amri dunya wala fi amri al-akhirah. Inni akrahu ar-rajula yamshi sabahlala, mimi namchukia mtu ambaye yupo yupo tu, hajishughulishi si katika kuijenga dunia yake wala katika kuijenga akhira yake. Twende kwa haraka haraka. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo inapelekea kupunguziwa katika riziki ni kuacha kutafuta riziki.
Kwa hiyo Muislamu unatakiwa upambane katika kufanya zile shughuli za halali na katika kufanya kazi za halali, na tunaamini Allah atakubarik. Yani Nabiullahi Daud alikuwa mfalme, lakini alikuwa anafanya kazi za mikono na anakula kile anachokipata kwenye kazi zake za mikono. Alikuwa anaweza kuchukua tu katika hazina, katika benki kuu anaweza kuchukua, lakini alikuwa anajituma, kwa sababu katika vitu ambavyo huwa vinafurahisha sana ni kula pesa ya jasho lako. Yaani unaila ile pesa na una enjoy kwamba hii pesa nakula ni pesa halali. Tayib. Jambo la pili katika yale yanayopunguza riziki ni kula haramu, kula mali ya haramu. Shughuli zako zinapokuwa ni za haramu haramu, Allah anakuondolea baraka katika kile kipato unachokipata. Lakini zaidi ya hapo, unakwenda kujitengenezea mazingira ya kuingia motoni siku ya Kiyama. Tosheka na kidogo cha halali kuliko kulimbikiza kingi cha haramu, kitakwenda kukuweka pabaya siku utakayokwenda kujuta, na majuto hiyo siku hayana tija. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema, ittaqullaha ayuha nnas, enyi watu mcheni Allah, wajmilu fi talab, na piteni mapito mazuri katika kutafuta riziki. Fa in istabta ahadukum rizqahu fala yatlubhu bi ma'siyati llah, mmoja wenu riziki yake akiona imechelewa, basi asiitafute katika njia ya kumwasi Allah azza wa jalla, asiitafute kwa njia ya haramu. Fa inna Allaha la yunalu fadluhu bi ma'siyati, kwani Allah fadhila zake hazipatikani kwa kumwasi yeye. Na katika haramu ni pamoja na kula riba, kufanya biashara zisizokuwa za sawa, na yote ya haramu yanaingia katika nukta hii. Jambo la tatu katika yale yanayotupunguzia riziki ni kufranu au kufuru ni'am, kuzikufuru neema. Kukufuru neema ni pamoja na kuto kuziegemeza neema kwa mneemeshaji. Huku pia ni kukufuru neema. Yani Allah amekukunjulia ukaona wewe kupewa ni kwa sababu ya elimu yako, maarifa yako, unachakarika sana, unapambana sana. Kweli unapambana, lakini nani aliyekuruzuku? Ni Allah azza wa jalla. Namshukuru Allah ala tilka ni'am. Inawezekana kuna watu wanapambana kuliko wewe na hawana kitu, lakini wewe umepita hapa umeokota hiki, umepita hapa umeokota pale, mwisho wa siku mashallah, jua linazama, uko vizuri, alhamdulillah. Sasa wakati unajipongeza, mshukuru Allah azza wa jalla ambaye amekufanyia wepesi katika hayo maokoto uliyookota. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Wafanyabiashara ni katika watu ambao wanatakiwa waelewe sana haya maneno, sababu mfanyabiashara na mkulima ni mtu ambaye kama hamuamini Allah sijui anasubiri nini. Umefungua ofisi yako, hujamualika yoyote wala hujaahidiana na yoyote atakuja kununua. Wewe umetega tu, Allah anawaleta. Mkulima kachimba ardhi, kaeka punje pale, yeye anapalilia tu huku juu, kinachofanyika kule chini Allahu aalam. Anasubiri siku 4, 5, 6, mche umechipua. Nani kautoa? Allah. Sasa kama yote haya Allah anakufanyia, halafu unamsahau kuwa yeye ni nani, huu ni mughafala wa hali ya juu. Jamani, kuna watu walianza biashara kama utani, Allah kawafungulia. Walipokuwa serious, Allah kawafungia. Yaani kuna mtu anaanza biashara, hey, mbona inaenda, mbona inaenda, ngoja nichukue frame. Kachukua frame, wateja waonekani. Alihisi labda nikichukua frame sasa ndio patachangamka, wateja wamekata. Huyu ndiye Allah. Kwa hiyo chochote ambacho Allah anakuruzuku unatakiwa umshukuru. Ukiendelea kumshukuru Allah atakuzidishia. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Huyu Qarun ameangamizwa kwa sababu alijisahau na alimsahau aliyemneemesha na aliyemkunjulia katika hii dunia, Wa huwa Allah. Kwa hiyo usimkufuru mneemeshaji Allah juu ya neema alizokuneemesha. Aidha, sababu nyingine ya kupunguziwa katika riziki ni uchoyo na ubakhili. Ni uchoyo na ubakhili, mkono birika. Ubakhili huwa haongezi mali, bali ubakhili unatengeneza tu utaratibu mali yako kuliwa katika namna ambayo hutopata malipo. Msifikiri mabakhili mali zao haziliwi, zinaliwa, lakini zinaliwa bila ridhaa zao, zinaliwa bila ya wao kupata ujira mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo unapokuwa bakhili, Allah anakuondoshea baraka, lakini unapokuwa mwepesi, mkono mrefu, unatoa, Allah Azza wa Jalla anakuwekea baraka katika mali yako na anakuwekea kheri katika chumo lako. Aidha, nimalizie walau sababu moja, kwa sababu ziko nyingi sana. Miongoni mwa yale ambayo kadhalika ni sababu ya kupunguziwa na kufinyiwa katika riziki zetu, adhunubu wal maasi. Kwa ujumla ni madhambi na maasiya, na huu shahidi wake ni mwingi kwamba madhambi na maasiya ni sababu ya Allah Azza wa Jalla kumpunguzia riziki mja. Tayib, hapa kuna kuja swali, kuna watu maisha yao yote ni madhambi, ushirikina, ujambazi, lakini kila siku Allah anawafungulia. Anakwenda kuiba, majambazi pia nao wana dua zao, ewe Allah nakuomba nitoke salama, na anatoka salama kweli. Sema huyu si anamuasi Allah, inakuwaje Allah anamkunjulia? Usighurike na hilo. Unapomuona mtu anakosea njia na anafanikiwa, hilo ni pumbazo, Allah anampumbaza. Akishaingia kwenye 18 habari yake kwisha. Ameyasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha raaita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu, unapoona Allah anamkunjulia mja katika hii dunia, anampa mja yale anayoyataka, pamoja na kuwa mja anafanya maasi, fa innama huwa istidraj. Hiyo inaitwa istidraj. Istidraj maana yake ni kupumbazwa ili uingie kingi, na ukishaingia huko utakiona cha mtema kuni. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasoma maneno ya Allah azza wa jalla, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta fa idha hum mublisun faqutiya dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Kwa mukhtasari haya tumeyataja upande wa yale ambayo ni sababu ya kupunguziwa riziki. Kuna mengine ambayo ni sababu ya kukunjuliwa riziki, lakini mengi ni maarufu, kwa hiyo tutosheke na haya tuliyoyataja. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, na Allah azza wa jalla ndiye anayepunguza riziki na anayekunjua riziki kwa amtakaye katika waja wake. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye Allah azza wa jalla mtarudishwa siku ya Kiyama kwa ajili ya kuhisabiwa. Alotenda kheri alipwe kheri, alotenda shari alipwe malipo yanayoendana na matendo yake aliyo yatenda. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, ni nani ambaye atamkopesha Allah azza wa jalla mkopo mzuri? Mkopesheni Allah mkopo mzuri. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, ili Allah muongezee nyongeza nyingi zaidi na zaidi katika malipo duniani na akhira. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, na Allah azza wa jalla ndiye akunjae na ndiye akunjuae. Wa ilaihi turjaun, na nyote nyinyi kwake mtarudishwa siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu na malipo. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.